Eneo lipo barabarani kabisa, linauzwa, ni heka 2.5. Eneo liko katika barabara ya lami kabisa, ni heka. Salama kwema, habari za leo? Karibu karibu. Eneo linauzwa ambalo ni heka 2. Eneo lipo katika barabara ya lami kabisa. Hii ni barabara ya mtaa nyingineyo. Eneo ni heka 2.5. Eneo lipo vizuri kabisa, lina mazingira mazuri. Eneo liko barabarani, lipo jirani kabisa, linatazamana na uwanja wa Azam Complex. Eneo linatazamana na uwanja wa Azam Complex. Eneo ni heka 2.5 linauzwa. Eneo lipo vizuri kabisa. Eneo lipo katika mazingira kama yanavyoonekana. Ni ukubwa wa heka 2.5. Ukubwa wa heka 2.5. Eneo hili linapatikana maeneo ya Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa Bamia. Nikiongelea Mbagala kwa wale wenzangu ambao siofahamu Mbagala vizuri, Mbagala ni barabara ya Kilwa Road. Kama ukishafika Mbagala rangi tatu roundabout unaingia kama unakuja Chamazi. Ukishafika Chamazi mbele unakutana na uwanja wa Azam Complex ambao ni uwanja wa mpira. Eneo hili linapakana mazingira hayo ya hapo. Eneo hili ni heka 2.5, linauzwa shilingi milioni 650 pesa za Kitanzania. Milioni 650 pesa za Kitanzania. Eneo ni zuri kabisa, leo lina mazingira mazuri mda wangu, hili sio la kukosa. Lina nyumba mbili ndani ambayo ni za mlinzi. Kuna nyumba mbili ndani pale kwa ajili ya mlinzi. Eneo lipo karibu na sheri kabisa kama inavyoonekana, kuna petrol station kwa pembeni hapo. Ndugu mdau, nashukuru, asante. Barabara kama inavyoonekana. Eneo lipo center kabisa mdau wangu. Eneo lipo center, hili sio la kuliacha, sio la kulikosa mdau wangu. Kama uko vizuri na kama ni muhitaji, basi njoo uwekeze katika eneo hili hapa. Njoo angalia mazingira kama alivyo mdau wangu. Bei yake ni shilingi milioni 650, milioni 650 pesa za Tanzania. Eneo limepimwa kabisa. Eneo limepimwa kabisa. Umiliki wake ni kwa ajili ya hoteli. Umiliki wake ni kwa ajili ya hoteli, kwa unaweza ukaja ukabadilisha hati kwa ajili ya matumizi mengineyo kabisa mdau wangu. Eneo kama linavyoonekana ndani lina miembe na mazao mazao kama hivyo, mahindi mahindi analima hapa, ambao ni mtu ambaye anaishi hapa mdau wangu. Karibu sana ndugu yangu.